Karibu sana mfuatiliaji wa 69 Media, lakini pia mfuatiliaji wa The Gossip Table. Tayari tuko hapa kuzungumza yale ambayo unatakiwa kuyafahamu, lakini pia kukujuza yale ambayo huyafahamu, especially yanayoendelea huko mitandaoni kupitia watu wetu maarufu tuliowazoea. Mimi hapa ni Sami Baby.
Mimi naitwa Ching the baddest.
Sasa issue ambayo inaendelea, tulifahamu kulikuwa kuna issue ya Niffer. Niffer aliweka matangazo mengi mitandaoni na kuambia watu kwamba tarehe 25 anaolewa.
Mm.
Na watu tukajua kweli Niffer huenda baada ya kuachana na mume wake kapata mtu mwingine. Wengine wakasema kwamba huenda sio Mtanzania anayemuoa, watu wakasubiri iwe harusi ya Niffer. Ha? Sasa wambea waga hawasubiri kitu. Kumbe bwana, ile ilikuwa sio shughuli ya kuhusiana na nini na harusi yake, bali ilikuwa ni shughuli ya kuzindua brandi yake nyingine mpya.
Mm.
Sasa kuna baadhi ya watu wakanong'ona nong'ona sana, lakini wale ambao hawawezi kunong'ona wakaja mtandaoni, especially Juma Lokole. Kuna jambo ambalo Juma Lokole alilifanya kuhusiana na issue ya Niffer, lakini tukaja tukalijua zaidi baada ya Juma Lokole kuachia video akiwa kwenye gari akizungumza na Niffer, Niffer akimlaumu kwa nini Juma Lokole ameharibu shughuli na ile shughuli ikawekeza pesa nyingi. Kumbe Juma Lokole bwana alivujisha, akawaambia watu jamani, yule haolewi, anazindua.
Mm.
Sasa Niffer yeye alitumia ile kiki ya kuolewa kwamba huenda itakuwa shughuli kubwa.
Itakuwa kubwa.
Nimesikia ile voice ya Niffer analalamika, analia, kwa nini Juma umenifanyia hivyo?
Mm.
Mimi nimetumia pesa nyingi, hiyo ni biashara yangu. Lelelelele. Juma naye akasema mimi jamani, mimi sielewi. Mimi pia nimeletewa hiyo video na watu, akasema vipi niachie, jambo likawa ni hivyo.
Na Juma Lokole yeye alichokifanya yeye
Ehe.
amevujisha ile taarifa ambayo Niffer alikuwa katoa taarifa ya uongo kwamba
Anaolewa.
anakimbilia kuolewa, na kabla ya kuolewa anasema engagement.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anafanywa engagement ya matayarisho ya ndoa yake. Maana yake hatukuwahi kuona mahusiano ya Niffer kutokana na ile tukio la mwanzo lilotokea kwamba Niffer sijui na mpenzi wake Niffer na nini, kwa maana akatengeneza action. Kama unakumbuka, Niffer alikuwa na skendo fulani hivi yeye na mtu wake kabla alivyotoka jela na nini, kwa kuna skendo fulani na mtu wake
Mr. OG.
mambo mengi sana pale, sijui ameachana sijui nini na nini na nini. Kwa hiyo Niffer akataka kutumia upepo ule kurudisha tena, kwa sababu ile mapenzi yake yale ya Mr. OG yalizungumziwa sana na social media. Kwa hiyo nadhani alitaka kutumia hivyo. Kwa hiyo Juma Lokole yeye alitumia kama ni njia ya kumharibia, na alikuwa anajua anachokifanya kwa
Juma eh?
sababu unajua unapokuja kwenye swala la biashara alafu unazindua biashara yako alafu mtu anakuja na anaipandikia juu, yani anaiwekea kwa juu, yani kwa juu yake.
Anaipandilia.
Maana yake huyo kataka kukuharibia, kama yeye ni brand ya ambassador wa makampuni tofauti. Kwa hiyo Juma Lokole amefanya makusudi kumharibia ile issue Niffer, umeelewa vizuri? Kwa sababu kabla ya tukio Juma Lokole tayari alishavujisha voice note kuhusiana na Niffer. Kumbe Niffer haendi kufanya hiyo engagement. Niffer anakwenda kuzindua brand yake ya perfume na nini, na wasanii wengi walikuwepo pale. Ya alikuwepo Jay Melody na yeye alikuwepo.
Yes.
Kwa hiyo nadhani ni swala la Niffer na kuongea na Juma Lokole, maana yake kama kuna kibifu, unaelewa.
Biashara yake si ndio umbea.
Kwa hiyo katika maisha tutaniane, tufanye vitu vyote, lakini sio kwenye swala la biashara.
Alafu na haijaishia kwa Juma Lokole tu. Hii biashara ya Niffer imenangwa sana pia na Uncle T. Uncle T Kananga, nimekutana na video anazungumza, anasema siwezi mimi kupuliza perfume gani? Na tunakumbuka watu tayari washaikuwa na bifu kipindi hicho. Niffer alikuwa ni wakala wa Uncle T kuhusiana na ile biashara ya lip balm, wakaja wakakosana, ikawa ni mtafaruku mitandaoni. Sasa Uncle T naye kaja kutupa vijembe kwa sababu mimi sipaki perfume za hivyo za vichochoroni, napaka perfume OG naitwa na marafiki zangu kina Mrs. GSM sio kina nani huko, yani ikani amenanga ile perfume kwamba si fake.
Hizo ni bifu, hizo ni bifu za kibiashara.
Yes.
Na bifu za kibiashara zinatokea kwa hawa watu maarufu sana sana, na ndio namsikia hapo na yeye anazungumza na yeye, lakini Ukija kwa upande mwingine, ukimzungumzia mtu kama Niffer, Niffer na
Mdogo wake Niffer na yeye Bi Ajrat ndani. Kaingia humo tena akakutana na Diva the Boss. Sababu nafahamu pia Diva the Boss na Niffer wako sawa, eh? Unafahamu.
Nafahamu.
Kuna kitu ambacho alikuja akakiandika Ajrat pia, hivi hizo mambo za brand hizo, kufungue brand mpya. Akajibu good thing ni kwamba bila kumuongelea vitu vyenu haviendi. Kwa hatushangai hata mnatafuta chakula na yeye hajawahi acha kusaidia wahitaji. Baada ya hapo Diva akaja akajibu, akamjibu mdogo wake na nani, akamjibu mdogo wake na Niffer. Akasema jamani, eti mwambieni mshoga yenu aje atumie bidhaa hizi, tatizo lake natisha haraka sana la ngozi hizi stamp. Jamani, vitu vingine hata sielewi jinsi ya kuvisoma. Maana yake alichokijibu Diva, oh, ni hatari na nusu. Lakini issue tu ni kwamba mdogo wake Ajrat naye amejibiwa pia na Diva kuhusiana na issue ambayo inamuhusu nani? Inamuhusu Niffer. Akasema we naye kameze dawa huko, unavamia watu, kajifunze kunawa kwanza. Hapa sasa ni Diva anamjibu mdogo wake na Niffer. Watu tunaongelewa hadi Marekani huko na hatuna kelele ovyo, au we mgeni mjini go and Google me, naongelewa kabla hujaanza kwenda toilet kujisafisha mwenyewe. We bwana, kaa kwa kutulia. Hasa mtu tunataka msaidia skin care, we unaumia kweli, unaona raha mtu anavyokuwa anaharibika na wauza vipodozi waliojazana Bongo ni swala dogo sana. Yaani watu tunajua kutibu hizo vitu na hatuna kelele sana. Hizo una kichwa kigumu sana, iwe kaisiki, yani kukueleza itachukua muda sana. Ni baada ya ile video ya Niffer kutrend anaonekana kama vile mweusi.
Diva naye amepanic kuzungumza kama hivyo alivyosema, yeye anajulikana tangu yeye yupo mdogo na nini na nini, umeelewa?
Wote hawa mahaya wote wanajua.
Maana yake alikuwa haina haja yeye kuzungumza kwa sababu yeye ni mtu ana brand yake, alafu huyo mtu unayemzungumzia ni mdogo wake, so Niffer mwenyewe, umeelewa? Yaani ni mtu cheap sana, ni mtu wa chini ukilinganisha na Diva mwenyewe. Kwa hiyo Diva anatakiwa angalie step zake anazopanda, kwa maana mimi nimepanda step za juu, siwezi kucheza na watu wa chini. Sometimes kujibu message au kujibu DM au kuandika kitu watu wakakiona in public inaweza ikakushusha pia, ikakushusha na watu wakaona wewe unawahi kupanic mara moja.
Weka pause, hujamaliza kwenye kurekodi.
Hatujabonyeza, bonyeza.
Tuanze. Sisomi sasa hivi. Sawa, issue nyingine ni mdogo wake na Niffer naye kaingia ndani kakutana na Diva baada ya watu kumzungumzia vibaya Niffer mtandaoni. Ajrat ambaye ni mdogo wake, tunakumbuka ile ambaye alipewa zawadi ya gari, akaja akamzungumzia, akazungumza akasema kwamba nyie watu bila kumuongelea Niffer hampati chakula, hamwezi kula. Diva akaja akajibu, akamjibu akamwambia wewe kwanza mimi nazungumzia mpaka Marekani huko. Mimi tangu naanza kuzungumziwa, hujawahi hata kwenda hata toilet kujisafisha vizuri.
Yeye ni mtu mkubwa yeah, ni kauli ambazo mbovu kwa mtangazaji, kauli ambazo mbaya, hazifai kwenye jamii. Kwa engo hiyo alivyozungumza, lakini hayo ni mabishano ya kibiashara, na tunamjua Diva ni mtu mmoja mkubwa sana, mtangazaji mkubwa na ana biashara zake. Kwa hiyo mtu unadhani hapa kwenye hizo mabishano tu ya biashara, kutaka kuangalia nani biashara ya mtu fulani iko juu. Nadhani kila kitu huwa kinajieleza kwa mtu. Ukimwangalia Diva the Boss, hataki kufanya promotion sana. Umeelewa vizuri, kwa sababu ukisikiliza storia yake ni mtu ambaye kwao maisha yake amekuwa maisha mazuri, amelelewa maisha mazuri. Kwa hiyo hahangaiki sana pesa sana, yani pesa kwake yeye alishazungumza ni kawaida. Kwa hiyo mimi nadhani kuna wakati anatakiwa akae kimya kuliko kuandika message labda Insta na nini, kuongea sana. Apumzike.
Alafu mtu mzima huyo.
Unajua kuna muda unatakiwa upumzike, uache tu biashara zako, yeah, biashara zako ziende.
Mzee na watoto.
Kwa hiyo unaenda kubishana, unaanza kumtagi mtu kama yule, unaandika vitu message na nini, unamkuza anakuwa mkubwa na biashara zao zinakuwa, kwa sababu asikwambie mtu ndugu wa tumbo moja, umeelewa, wote watakuwa supporters kwa sababu wewe umewataja na bifu zako wewe na hao kwenye za biashara. Kwa hiyo sasa unampandisha mtu bila yeye mwenyewe kujua. Kwa hiyo yeye kama mtangazaji wa mapenzi the boss au vipi bana, Diva anatakiwa poe, ajichunguze mwenyewe. Kuna wakati hutakiwi kuzungumza sana. Acha biashara zako ziende, wewe una brand yako, ni mtu mkubwa.
Yeah.
Ya, ukitaka kushindana na Niffer, ukitaka kushindana na hao ni team. Nadhani kuna muda tu wafike wajue nini wanachokitaka, kwa sababu mimi nikimwangalia Niffer anaendelea kuwa mbunifu wa vitu. Alichokifanya Juma Lokole amemharibia ile plan set yake ya business ya Niffer, umeelewa? Kwamba asingevujisha ile voice note, umeelewa vizuri, ingewezekana mauzo yake yangekuwa makubwa sana, umeelewa vizuri. Inawezekana hiyo perfume ingepokelewa kwa ukubwa zaidi, attention ya watu, umeelewa vizuri. Lakini Niffer naye asingedanganya.
Eh, ndio hizo za kiki ni mbaya.
Asingedanganya kwamba mimi nafanya kitu hiki, nafanya kitu hiki. Unatuweka sisi attention kwa jambo fulani, kumbe unafanya jambo.
Siku nyingine kaenda jambo lako unadharau.
Alafu pia kibiashara haiko sawa. Hata wale ambao wageni wanaokuja katika hafla yako, waambie tu kweli kwamba mimi nina 1 2 3.
Tatu.
Yeah. Kwa hiyo kwanza biashara na mambo haya ya kiki hata hayaendani. Yeah.
Sawa, story ndio iko hivyo. Ila yote kwa yote, ukishakuwa mti wenye matunda mazuri lazima upigwe mawe.
Kama nani mtu wenye matunda?
Si Niffer. Niffer tu tumpe hongera zake, ni mwanamke mpambanaji actually. Sawa. Ukiangalia katika wanawake wapambanaji, influencer wengi ambao wana influence mabinti, ni Niffer. Niffer anapambana. Kwa hiyo ukishakuwa mpambanaji, lakini pia ukishakuwa mpambanaji mwenye kamdomo, nako pia ni mbaya.
Lakini
Kwamba kitu kidogo tu umekuja juu, umeanza kujibizana na watu, hiyo nayo inakuwa ni mbaya.
kuna wakati watu wanaboa, ndio maana watu wanaongea, lakini mimi pia ni mkandamizi hapa Juma Lokole.
Kweli eh?
Jamani, Juma Lokole ameharibu biashara za watu, unaelewa?
Ndio.
Wale wanafikiria mabii ya pesa, wao wanataka kuwarejesha nyuma. Shida nini?
Labda alikuwa naye alikuwa na target yake chini.
Kwa hiyo ile voice note ya nani ambayo alirekodi ni mwenyewe Niffer ama ni nani?
Ile itakuwa ni ya Niffer ile.
Ya Niffer mwenyewe.
So unajua saa zingine pia unaambiwa chagua mtu wa kumpa siri. Juma Lokole sometimes sio mtunza siri za watu.
Kwa hiyo
Kwa sababu yeye yuko kazini. Lazima na yeye aachie apate watu.
lakini inaweza sasa Juma Lokole alipataje?
Si ndio si umesikia hata vile alivyokuwa anaongea kama hivi, sio naongea tunaongea mambo mengi, sio nini alisema Juma Lokole tunaongea mambo mengi baby, sana hata wao baby.
Simu zilikuwa
Sio kitu gani ile. Kwa hiyo lazima
Ilikuwa Juma Lokole kala hela kwa watu. Fanya hilo jambo. Sio bure.
au pia huo nao ni mchezo unachezewa.
Kuna kitu kapewa Juma.
Au mchezo pia kati ya Niffer na Juma.
Kwa sababu haiwezekani from nowhere, hata kama wewe ni mbea, umeelewa?
Niffer naye ni mwigizaji mzuri.
Hata kama wewe ni mbea, lakini kuna wakati basi umbea unafika kikomo kwenye ukiingilia kwenye biashara za watu. Inawezekana Juma Lokole kafanya vile maksudi. Kibusiness inawezekana kashapokea. Unaona sana maadui wengi wanasema kuna Ngoti, kuna Diva sio shida zake kumpa Juma Lokole kiasi kadhaa cha fedha, fanya hivyo.
Ah, we kweli.
Unaelewa? Inawezekana.
Kwa hiyo ndivyo mtu afigisu.
Inawezekana.
Ah, hatuna uhakika.
Kuna wakati inawezekana. Unajua kwenye biashara vita vinakuwa ni vingi sana. Yaani vita ni vita, vita inakuwa ni vingi.
Mura.
Kwa hiyo kama vita ni vita bora, unakuta sasa vita ndo vimeanza. Ya, na ngoja tuone kwa hizo pande nyingine zitakuwa vipi, lakini Juma Lokole kiukweli amefika kikomo kwenye, amefika, yani amefika mwisho.
Kwenye umbea.
Sio kwenye umbea. Kwenye umbea yuko pale, amefika mwisho, anafika mpaka kuleta vitu ambavyo hataki.
Amevuka mpaka. Lakini sio kitu kibaya kwani Juma Lokole kwani kavujisha picha za utupu zile?
Ndio swala.
Si ni swala la kawaida tu lile. Siku hizi tutegemea kama Niffer atabeba kwa ukubwa.
Kwa hiyo
Ingekuwa mtu kavujisha picha zako za utupu sawa, tungeona kweli kavuka mipaka.
hamna, no, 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 umeenda mbali sana Sami.
Juma Lokole ameweka ile kwamba yani Juma Lokole alichokifanya tu labda yeye kosa lake ni kuharibu kiki ya Niffer. Lakini tusilibebe kwa ukubwa sana.
Ndio kitu ambacho tunakizungumzia hapa.
Yaani as if kama vile sio kaenda kaua mtu bwana Niffer, bwana Niffer.
Hapana. Unajua biashara ndo msingi wa maisha ya mtu. Umeelewa vizuri? Yaani mtu akikuharibia biashara yako wewe, maana yake amekuharibia mfumo wako wa maisha.
Kumbe ameharibu ile biashara.
Sisi tunazungumzia kitu gani hapa?
Ndio maana nakuuliza swali, kumbe Juma kaharibu ile biashara.
Mimi usiniulize maswali, tuzungumze kitu ambacho tuna sawa.
Tunazungumza ndio. Sisi kama watangazaji lazima tuulizane. Kwani wewe unaona kama ameharibu ile biashara?
Na ndio maana Niffer, na ndio maana analia Niffer.
Unijibu tu simple. Ah, basi sawa, pole yake. Story hiyo imeisha hivyo. Pole sana Niffer kwa kilio kikubwa cha kuharibu biashara.
Analia.
Sisi hatuwezi jua kama imeharibiwa ama haijaharibiwa. Pia hatuwezi jua kama kuna mchezo ndani yake Ama hakuna mchezo ndani yake? Yote kwa yote Juma Lokole ndo anajua ukweli wote.
Yeah. Juma Lokole bana, yeye ni kawaida na kufanya hivyo vitu, lakini kuna wakati pia angalia engo zake za kucheza. Nikiwa nikimtetea huyu mwanadada Niffer kwa sababu nimeona analia sana, anamlilia Juma Lokole, kwa nini amevujisha, kwa nini ametoa hiyo sauti, kwa nini anaongea vitu vya tofauti, kwa nini hakumpigia simu mapema. Umeelewa? Ameharibu biashara yake, ametumia pesa nyingi sana Niffer kiasi kwamba mpaka ameamua kufanya hayo matukio na nini na nini. Kwa hiyo ndo story iko hivyo bana. Mimi nadhani kwa washikaji zetu ambao tuko live na maisha, hii ni 69 Media Pro, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi tuko live na maisha.
Yeah, kubwa zaidi.
Na nikujuze kuhusiana na biashara ya Eternal International, of course tuko live. Kama wewe unapatikana hapa hapa Tanzania, basi inakuwa ni vizuri kinoma noma. Unaweza ukatutafuta pia, unaweza ukafanya full body check up kwa mwili mzima shilingi 30,000, na kipimo kitaonyesha chanzo na tatizo lako. Na uzuri zaidi unakutana na madaktari nguli kabisa ambao wataweza kukagua kiafya. So vipimo vitaonyesha chanzo cha tatizo na wanatibu maradhi kama kisukari, pressure, pumu, figo, ini, moyo, vidonda vya tumbo, kupooza, tezi dume, bawasiri, matatizo ya kwa kiume, maumivu ya uti wa mgongo, miguu, macho, pressure ya macho, ukuaji mbovu kwa watoto na vitu vingine vingine vingi vingi na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuwapigia simu kupitia 0711 17 41 00 au 0783 39 50 158.
Yes, jambo ndo linakuwa limekaa hivyo. Tukushukuru sana kwa ambaye umekuwa na sisi hapa kwenye The Gossip Table, na swali ilikuwa ni hiyo.
Yeah.
Juma Lokole dhidi ya Niffer, Diva the Boss dhidi ya Hajat mdogo wake na Niffer, lakini pia Uncle T ndani ya nyumba. Anasema hizo paka perfume cheap akaamsha mashetani yake bure.
Bwana. Anko T hapo alipo na mashetani, basi akuwa mashetani juu ya mashetani.
Yeah, inapanda.
Hapa nilipo nina mashetani we. Na mashetani we.
Acha kapanda makato na subiani. Sawa, mimi hapa ni Sami Baby.
Hao wote. Bana, big time kwa washikaji zetu, tuko live au vipi bana? Tukutane na wakati mwingine, nakuwa ni blessing kinoma noma. Hai.